Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine hapa of course tunakuwa tunasogezea na vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa na vimekuwa vikiwahusu macelebrity wakubwa au masuperstar wakubwa sana kutokea maeneo tofauti tofauti. So leo bwana, hii ni issue ambayo inamhusu superstar kutokea hapa 255 na familia yake kiujumla. Kumbuka kwamba moja kati ya nguzo yake kubwa ambayo amekuwa akiisimamia basi ni familia yake, kutaka kuona kwamba wanapitia katika mazingira ambayo ni bora zaidi, na tumaana tumekuwa tukimuona sana ampigania sana mamake mzazi ambaye huyo alikuwa ni nguzo yake tokea kipindi cha nyuma kwelikweli, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course ni moja kati ya ma-artist ambao of course wanafanya vizuri sana kwenye industry ya music, na tunazidi kuona bwana wanazidi kuongeza challenge tofauti tofauti katika muziki ambazo hizi zinazidi kuwafanya wanazidi kuelevate na kufika katika level ya hali ya juu kila siku, kitu ambacho of course kinazidi kuwafanya pia bwana wazidi kuonekana kwamba ni watu ambao wanazidi kuwa na utofauti kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu mziki bwana ndio ambao umezidi kuwapa mafanikio makubwa sana. So hata mziki pia amekuwa akiinvest kwa asilimia kubwa sana, ndio maana tunaona international collabs ambazo anazipata na mtu kama Jason Derulo kwenye ngoma ya Komasava, lakini pia ameweza kufanya na watu wengine wazito wazito kweli kweli ambao of course wamekuwa wakiongeza kitu kikubwa sana katika career yake ya music. So katika mafanikio yake yote ambayo yuko nayo, mamake mzazi ambaye watu wengi wanamjua kwa jina la Mama Dangote, lakini jina yake halisi ni Sandra, ambaye of course ni moja kati ya tattoo pia ambayo inapatikana katika mkono wa Diamond Platnumz, kwa sababu ni mtu wa muhimu sana kwake na ni mtu ambaye amekuwa akimpigania kwa asilimia kubwa sana. So ameonekana kwamba dhahiri shahiri kwamba ana mchango mkubwa sana kwa Diamond Platnumz, lakini kuna season hii ambayo Diamond Platnumz anaipitia kwa hivi sasa, ambayo of course imekuwa ni nyakati ambayo ni ngumu sana, japokuwa ndo wakati ambao of course ametoka kufanya show nyingi zaidi na kuweza kuperform kweli kweli. Kumbuka kwamba show moja Diamond Platnumz anakuwa analipwa takriban dola 100,000. Kikwetu huku basi ni milioni 200 kama 70 hivi ambayo anakuwa anaipokea katika show moja. Tumeweza kuona ametoka kwenye show ambayo ameperform Johannesburg hivi karibuni, DST Delicious Festival, ambapo of course ni show ambayo iliweza kuwakutanisha watu wanne ambao ni magiant kweli kweli, ambao of course wametoka kufanya ngoma moja ambayo ni hit kweli kweli, na ambao of course imeweza kufungua, naweza nikasema, milango mikubwa sana kwa Diamond Platnumz. Tukizungumzia ngoma ya Komasava, akiwepo hapo Jason Derulo, akiwepo Chili Nkosi, akiwepo Diamond Platnumz mwenyewe, lakini pia na Carlson. So wote walikutana katika stage moja, lakini ametoka hapo ameenda kuperform Songea, ambako huko alienda kushuhudia na kuweza kushiriki kuweza kumsupport mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia akatoka kwenda kuperform kipande cha Sweden pale Ausubana Colosseum. Baada ya kutoka hapo amerudi Mbeya kutoka kuperform na anajiandaa kwa ajili ya show yake ambayo anaenda kuperform kipande cha Amsterdam. So ni moja kati ya issues ambazo zimeonekana dhahiri shahiri kwamba zimeonekana zimekuwa ni fuel kweli kweli kwake kuweza kuperform kweli kweli, lakini kwa hichi kipindi ndicho ambacho ni kipindi anachopitia katika wakati mgumu sana wa kuweza kuingiza kwenye skendo chafu ambazo hizi of course zimeweza kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii. That's why tumekuwa tukiona kila comment ambayo imekuwa ikiwekwa dhidi yake basi imekuwa ni comment ambayo ipo katika mazingira negative kweli kweli. So na ndo nyingi ambazo zimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii. So hiyo yote ni kutokana na hicho ambacho kimeweza kuhappen, lakini kwa namna moja ama nyingine kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikihappen kwa Diamond Platnumz, lakini hichi ndicho ambacho kimechukua nafasi kubwa na kimechukua nafasi kubwa katika mitandao ya kijamii kutokana na moja kati ya interview ambayo aliweza kuifanya kipindi cha nyuma kwelikweli katika moja kati ya radio ambayo ilikuwa mkoani, kwa kuweza kudai kwamba alishaifika nyumbani kwa P Diddy, na of course kuna vitu vingi sana ambavyo aliweza kuvifanya nyumbani kwa P Diddy ambavyo hivi bwana havifai kuweza kupostiwa katika mitandao ya kijamii kwa sababu bado vina future ya hapo mbele. So ni kama vile alijitabilia kwamba hatakiwi kuweza kuposti kwa sababu kuna future hapo mbele, ambapo future hapa mbele kwa hivi sasa tunaona ni Diddy kuweza kukamatwa na vitu vyake vihovu vimeanza kudhihirika kwamba ni mtu ambaye analawiti wanaume wenzie, haswa masuperstar wakubwa ambao wapo kwenye industry ya music na wanaotaka kutoboa kwenye industry ya music, lakini pia amekuwa akionekana kwenye biashara human traffic ya usafirishaji wa binadamu hata wanawake na kuweza kuhusisha kwenye masuala ya kingono na vitu kama hivyo. So ni vitu ambavyo Diddy ameonekana akiweza kuvifanya na vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa na kuweza kuzungumziwa katika level ambayo ni ya hali ya juu kwa asilimia kubwa sana. So hii yote ni kutokana na kwamba Diamond Platnumz ni superstar mkubwa sana kutokea hapa Tanzania na ana mafanikio makubwa sana sana, lakini nje hapo pia hata P Diddy ni moja kati ya marapa wakubwa sana duniani Na mwenye mafanikio makubwa sana akiwa na utajiri wa takriban dola za Kimarekani bilioni 1, kikwetu kwetu huku basi ni matrilioni ya fedha ambayo anayamiliki. So hiyo yote ni kutokana na kwamba ni mtu ambaye of course ameweza kufanikiwa kwa ukubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload au new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kuangaliwa katika namna ambayo imekuwa ni ya kitofauti, naweza nikasema kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu idadi kubwa watu inazidi kuchukulia issue hii katika namna ambayo imekuwa ni very serious. So kwa hivi vitu ambavyo vimekuwa vikihappen vikiweza kumhusisha Diamond Platnumz na skendo hizi za P Diddy vimeweza kuonekana kwamba vimekuwa vina mtazamo mbaya sana katika jamii, lakini pia vimekuwa vikimuumiza sana mamake na Diamond Platnumz kutokana kwamba kila mmoja bwana amekuwa akimzungumzia Diamond Platnumz katika namna ya utofauti kwelikweli. Na of course mama Diamond Platnumz hakusita kutaka kumuuliza mtoto wake kutokana na hii issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, kutaka kupata details to details kwamba ni nini ambacho kiliweza kuhappen kule, kwa sababu kama ataweza kuficha basi ajue kwamba kuna footage nyingi ambazo zinazidi kuvuja siku hadi siku, ambazo of course siku ya siku bwana ataweza kuaibika na kuweza kujikuta kwamba anakosa tena msaada na kuweza kuaminika na mtu yeyote. So ni wakati mzuri ambao yeye anabidi ahakikishe kwamba anatoa ushirikiano hasa kwa mama yake mzazi, lakini pia kwa watu wa karibu, ili waweze kumfariji na kumtengenezea mazingira mazuri zaidi ya kuendelea kuipigania ndoto yake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.